A antum ashaddu khalqa, nyinyi mmejiamini sana kwa sababu ndio wenye umbo zuri, umbo gumu. Nyinyi mmeumbika madhubuti zaidi, kwa hiyo mnajihisi kama mnaweza kustahimili au kuhimili adhabu za Allah. Amisamau, nyinyi ni imara zaidi kiumbile au mbingu ndo imara zaidi? Sasa mwanadamu hawezi kufanana na mbingu, lakini mfano huu Allah anakusudia kuwaambia watu hivyo viumbe vilivyokuwa vikubwa, vina nguvu, vizito, viko vitiifu kwa Allah, havifanyi maasia. Lakini binadamu aliye dhaifu, mbovu, yeye ndo anajifanya jasiri kupambana na muumba wake. Ndo maana ya huo mfano. A antum ashaddu khalqa, hivyo nyinyi ndo wenye umbo gumu zaidi, umbo imara zaidi. Amisamau, au mbingu ndo zenye umbo imara zaidi. Banaha, basi hizo mbingu ambazo ni imara kuliko nyinyi, huyo Allah ndo aliyezijenga. Huyo Allah aliyemtuma huyu mja wake kwenu ndiye aliyeziumba mbingu, na mbingu haziasi, mbingu zinatii kila agizo ambalo Allah anazipa. Rafaa samkaha, Allah ndiye aliyenyanyua masafa yake kutoka hapa mlipo mpaka masafa kadhaa, akaamua aziweke mbingu. Fasawaha, na kaziumba mbingu Allah akaziseti ziko sawa sawa, hakuna hitilafu katika ufanyaji kazi wa Allah. Wa aghtasha lailaha, usiku wake akaufunika kwa giza. Aghtasha lailaha, usiku wa mbingu kaugubika Allah kwa giza. Maana nyinyi mpo hapa ardhini mnaangalia mbinguni, mbingu ziko vile vile, lakini nyinyi mlioko hapa mara mnaona mko kwenye usiku, mara mnaona mko kwenye mchana, mara mko kwenye usiku, mara mko kwenye mchana. Wakati nyinyi mko hapa kwenye ardhi na mnaona mabadiliko yanayojiri baina ya ardhi na mbingu. Allah ndo anayoyafanya hayo. Aghtasha lailaha, wakati wa usiku wa mbingu Allah kaufanya uwe na giza. Wa akhraja duhaha, lakini wakati wa mchana Allah akautolea mwanga ukawa unamwangaza. Mko hapa hapa kwenye eneo lililo chini ya mbingu, lakini Allah anakutilieni giza mkawa mko kwenye usiku, na anakuleteeni mwanga mkawa mko kwenye mchana. Wal arda ba'da dhalika dahaha, na Allah huyo huyo aliyeziumba mbingu, baada ya kuziumba mbingu na akaseti kila alichotaka mbinguni, baada ya hapo akaiviringa ardhi. Wal arda, na ardhi, baada dhalika, baada ya kuyafanya ya mbinguni Allah, dahaha, akaiviringa ardhi. Akhraja minha, baada ya Allah kuiviringa ardhi akatoa kutoka kwenye ardhi hiyo maaha, maji yake. Maji yanatoka kwenye ardhi hii hii. Wa maraaha, na malisho, chakula, chakula cha viumbe wanaoishi kwa kutegemea chakula. Chakula chao Allah anakitoa kwenye ardhi hii hii. Maji yanatoka kwenye ardhi na chakula kinatoka kwenye ardhi. Waljibala arsaha, na milima akaifanya ndiyo vigingi vyake. Ardhi inatembea kwa spidi kubwa, lakini Allah kaifanya haina miumbo, haiumbi, kwa sababu ya kuiwekea milima katika location tofauti. Ile milima kazi yake kuizuia au kuidhibiti ardhi, pamoja na kwamba inakimbia kwa spidi kubwa, lakini nyinyi mujisikie mko kwenye utulivu.
Kadhibiti ardhi inayokimbia sana isiwayumbishe viumbe walioko juu yake. Mataan lakum, yote haya aliyoyafanya Allah ni kwa ajili ya manufaa yenu nyinyi binadamu, wali an'amikum, na ni kwa ajili ya manufaa ya wanyama wenu. Nyinyi mnapata chakula kutoka kwenye ardhi na wanyama wenu wanapata chakula kutoka kwenye ardhi hiyo hiyo. Kwa hiyo ardhi imewekewa mahitaji ya viumbe vyote, kila wanachokihitajia kimewekwa kwenye ardhi hiyo. Tunaanza kwenye hiyo aya nambari 27. A antum ashaddu khalqa, hivi nyinyi wanadamu ndiyo mnao umbile gumu zaidi, munajisikia mko imara zaidi, mnaweza kuhimili lolote mtakalokadiriwa na Mola wenu. Kwa hiyo hamuogopi, hakuna kinachowatisha, hamchukui tahadhari, mmejiamini. Ndo maana yake. Alistifhamu, suala. Aya imekuja kwa mtindo wa swali. A antum ashaddu khalqa amisamau. Alistifhamu, swali hili litaqri'i wa tawbihi, ni suala la kumdozoa au kumzodoa mwanadamu na kumbeza kwamba mwenyewe hujiamini sana, akaona kama anayaweza, akatumia lugha za kishujaa, akapinga mambo ambayo wala hakustahiki kuyapinga, akagoma kwenye aliyoagizwa wakati hakupaswa kufanya hivyo. Sasa Allah ndo anamuuliza kiumbe wake, muumba anamuuliza kiumbe wake kwa njia ya kumbeza kwamba nafasi anayojiweka mwanadamu wala hafanani nayo. Yani inakuja kujaje mpaka we binadamu ukawa na ujasiri kama huu, ukawa unathubutu kupinga ulichoagizwa, kuacha ulichoamrishwa, na wala usiwe na hofu wala wasiwasi. Ujasiri huu umeupata wapi? Walmaana, na maana ya suala hilo kama kwamba Allah anakusudia kusema hal antum ya ma'shara almushrikin, hivyo nyinyi washirikina mnaoabudu miungu isiyostahiki kuabudiwa, masanamu na vitu vingine, hivyo nyinyi tuseme ashaku wa asabu, nyinyi ndo mmeumbika vizuri, muko imara zaidi, khalqan, katika kuumbwa kwenu mmeumbika nyinyi vizuri zaidi, am khalqu samai, au kuumbwa kwa mbingu, umbo la mbingu ni imara zaidi kuliko nyinyi. Nyinyi mmeumbika imara zaidi au mbingu ndo imara kuliko nyinyi? Mbingu ambazo alazimatul badia, ni kiumbe kikubwa mno, kizito mno, nacho hakikuwepo, Allah amekivumbua, kama ambavyo na nyinyi hamkuwepo, Allah akakuvumbueni. Leo mpo. Kila mtu anajua historia yake, nimezaliwa mwaka fulani, kabla ya hapo ulikuwa wapi hajui. Sasa leo ndo ushakuwepo, umemiliki ulomiliki, umesoma uliosoma, unafanya unayoyafanya. Sasa hii ndo inakupa wewe credit ya kujiona uko juu zaidi kuliko kila kitu. Mbona viko vilivyo juu zaidi kuliko wewe lakini havina kiburi? Mbona viko viumbe imara zaidi kuliko wewe lakini havina jeuri? Mbona viko viumbe ambavyo ni imara zaidi lakini havigomi? Wewe unagoma, unajifanya una maamuzi yako. Sasa wewe na mbingu nani imara zaidi? Mbona mbingu inatii, wewe unakataa kutii? Mbona mbingu inaogopa, wewe huogopi? Wewe kama nani? Fa inna man rafa'a samaa ala azmiha au ala izamiha, hakika ya yule aliyeinyanyua mbingu juu pamoja na ukubwa wake. Maana mbingu ni kubwa, Kuliko eneo lote unaloliona hapa baina ya ardhi na mbingu zenyewe. Mbingu ni kubwa, lakini ziko kwenye space, angani tu, kama ardhi ambavyo nayo nzito, lakini iko angani tu, inaelea kwenye orbit yake na uzito wake. Hasa wewe uliotokana na ardhi, kiumbe dhaifu, umekuja kwa manii, unajifanya wewe ndo mwamba, unayaweza, una akili sana. Umetafakari mara ngapi? Fa inna man rafa'a sama, hakika yule aliyezinyanyua mbingu akaziweka juu na ziko hewani tu, ala izamiha, pamoja na ukubwa wake wa umbo, ni kubwa mno mbingu, nzito sana mbingu, lakini Allah kaziweka angani. Hayyinun alayhi, hayyinun alayhi khalqukum wa ihyaukum ba'da mautikum, yule ambaye mbingu nzito kubwa kamudu kuziweka juu, suala la kukufufueni nyinyi binadamu baada ya kufa kwake yeye ni jepesi zaidi. Hawa washirikina walikuwa wanakataa kama baada ya kifo kuna maisha tena, wanasema hakuna hiyo kitu, hakuna moto, hakuna pepo, wala hafufuliwi mtu baada ya kufa. Sasa ndo wameulizwa hili suala, mmejiamini kiasi gani? Nyinyi mko imara zaidi, mnajua sana, mnao uwezo au vipi? Kwa hiyo wakafananishwa wao na mbingu, wakaambiwa mbingu haigomi, na aliyeiweka mbingu juu juu yenu, suala la nyinyi kukufisheni na kukufufueni kwake yeye rahisi mno, tafufuliwa tu. Hichi mnachokipinga leo mtakiona tu baadaye, wenyewe mtakuja kuthibitisha kuwa ni kweli. Fakaifa tunkiruna albatha, sasa kwa nini nyinyi binadamu mnakataa kwamba hakuna uwezekano wa kufufuliwa aliyekufa? Kwa nini mnakataa? Qala Razi, amesema mwanawachuoni Fakhru Razi, nabahahum ala amrin ya'lamu, nabahahum ala amrin yu'lamu bilmashahidi, bilmushahada. Allah amewatanabahisha wanadamu, watu, kawatanabahisha na jambo ambalo linajulikana kwa uthibitisho wa uhakika, ushahidi upo kwa hilo ambalo wao wanalibisha. Nabahahum, Allah amewatanabahisha watu wa Maka na kwingineko nje ya Maka, ala amrin, amewatanabahisha na jambo yulamu bilmushahada, jambo ambalo linajulikanwa fika kwa ushahidi, yani linathibitishika suala la kufufuliwa aliyekufa. Wadhalika, na jambo hilo, lianna khalqa linsani ala sigharihi, hakika ya kuumbwa kwa binadamu pamoja na udogo wake wa kimo. Maana binadamu humfananishi hata na mlima, sembuse humfananishe na mbingu zilizoko juu. Kwa hiyo mwanadamu ni kiumbe mdogo mno, wa dhaafihi, na pamoja na udhaifu wake, kwa sababu binadamu ni kiumbe dhaifu mno. Wa khuliqa linsanu dhaifa, mwanadamu kaumbwa ni kiumbe dhaifu kweli, ijapokuwa kapewa pawa kwamba yeye ndo khalifa katika ardhi hii. Kila kitu anamiliki binadamu, sema bahari yetu, anga yetu, madini yetu, rasilimali zetu, kila kitu chetu chetu chetu. Lakini binadamu ndo kiumbe mdogo na dhaifu ukimlinganisha na viumbe wengine aliyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo basi, dhalika lianna khalqa linsani, ametanabahisha hivyo Allah kwa sababu umbo la binadamu ala sigharihi wa dha'fihi, pamoja na udogo wake wa kimo na udhaifu wake wa kimaumbile. Idha udhifa ila khalqi samai, anapolinganishwa binadamu huyu mdogo na dhaifu na umbo la mbingu, ala idhamiha, pamoja na ukubwa wake mbingu, wa idhami ahwaliha, na ukubwa wa hali za huko mbinguni, Binadamu huyu dhaifu anapolinganishwa na mbingu, basi anamaanishwa au anafahamishwa kwamba hichi anachokipinga yeye kuwa hakiwezekani ni chepesi mno, kinawezekana. Aliyeweza kufanya makubwa kama hayo ya kuumba mbingu na vitu vikubwa vikubwa akaviweka kwenye space, usimbishie anapokwambia nitakurudisha na nitakulipa unayofanya. Kukurejesha wewe katika uhai ni jambo jepesi mno kwa yule ambaye kakuvumbua mara ya kwanza bila ya sababu ambayo ingetegemewa kuwa hii ndo itapatisha kiumbe mpya, binadamu mwenye akili, mwenye uwezo. Manii tu, hayana mfupa, hayana nywele, ukaumbiwa. Halafu yule aliyekutoa kwenye sababu dhaifu kama hiyo unambishia akikwambia nitakuondoa halafu nikurejeshe. Wa idha kana kadhalika, na itakapokuwa hivyo kiumbe huyu binadamu dhaifu na mdogo akalinganishwa na viumbe vikubwa vizito imara, ikiwa ni hivyo, fa i'adatuhum sahlatun, kuwarejesha wanadamu baada ya kunyang'anywa maisha ni jambo jepesi sana. Fa kaifa yunkiruna dhalika, kwa nini hawa viumbe dhaifu wanakataa jambo ambalo linawezekana? Kwa nini binadamu waseme mimi sipatikani tena nikeshaoza, haiwezekani mimi kufufuliwa? We unajitambua, lakini unajua ulitoka wapi kabla hivi ulivyo sasa hivi? Unazifahamu vizuri, hujazisahau hatua ulizopita mpaka ukawa hivi sasa hivi unaweza kubisha. Anafahamishwa binadamu kwamba usipinge mambo ambayo hayako katika mamlaka yako. Jambo unaloambiwa ni kweli, tena ni jepesi sana kwa yule anayekwambia. Ka kaulihi taala, kama kauli yake Allah mtukufu aliyosema, la khalqu samawati wal ard, wallahi kuumba mbingu na ardhi, akbaru min khalqi nnasi, ni jambo kubwa zaidi kuumba mbingu na ardhi kuliko kuwaumba watu. Kuumba watu ni cha mtoto tu, jambo dogo mno. Kama kazi ni ngumu ya kushinda, ilikuwa iwe ni kuumba mbingu na ardhi. Allah kaweza kafanya. Utambishia kukuondolea maisha alafu akakurejeshea? Mbona kitu chepesi tu. La khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi nnasi. Hiyo ni aya iko kwenye Suratu Ghafir. Kwa hiyo nyinyi na mbingu, kipi imara zaidi? Kipi kikubwa zaidi? Bila shaka ni mbingu. Banaha, basi hizo mbingu kazijenga yeye Allah. Huyo anayekwambia atakufufua, mbingu kule juu kaziweka yeye, na hamjaziona zikadondoka, hazijashuka hata kwa sentimita 2 kuja chini, ziko pale pale zilipowekwa, zimetii. Banaha, Allah ndo aliyezijenga mbingu juu yenu, yani rafaaha aliyatan, Allah amezinyanyua mbingu akaziweka juu juu ya mlipo nyinyi, fauqakum, juu yenu nyinyi. Muhkamatul binai, mbingu zimejengeka vizuri, zimejengeka vizuri, zikawekwa kwa mahisabu na zitabaki kuwa hivyo mpaka atakapotaka mwenyewe aliyeziweka kuziondoa. Hakuna atakayeziharibu au kuziondoa. Kaziweka Allah mbingu juu bila amadin wala autadin, kaziweka juu bila ya nguzo, kwamba labda kuna nguzo zimewekwa ndo zikaishikilia hiyo mbingu ikae huko juu, wala hakuna hooks ambazo zimetumiwa juu kwa juu ya mbingu kuzining'iniza, nyie mkaziona ziko pale, kumbe kwa juu zimeshikiliwa. Kaziweka juu katika space kama alivyoviweka vitu vingine, basi na nguzo ambazo nyinyi mnaziona. Thumma zada, halafu Allah akazidisha fi tawdihi wal bayani, kuweka wazi na kubainisha. Faqala, akasema rafaa samkaha fasawaha. Asamku ni hii distance kutoka kwenye ardhi yenu mpaka ilipo mbingu ya kwanza, zimewekwa kwa mahesabu. Kama zitapungua itakuwa hapa duniani kwenu mna matatizo, Na zikizidi juu zaidi, duniani penu mtakuwa mna matatizo. Kila kitu kimewekwa kwa mahesabu. Kama unavyoona injini ya gari, imeweka cylinder ikajazwa na sleeve, mnapita piston, piston rod zote zina uzito sawa, kimo sawa, hapa na hapa masafa yake yawe hivi, mpindo huu lazima uwe hivi. Ukibadilika mahesabu hayatokaa sawa, ufanisi unapotea. Kwa hiyo na alivyoviumba Allah kaviumba kwa hikma, kama alivyosema kwenye Suratu Rahmani, wasamaa rafaaha, mbingu amezinyanyua yeye Allah akaziweka kule juu. Wa wadaa almizan, na kaziweka kwa kipimo, hakusukuma sukuma tu, zimewekwa kwa kipimo. Wa aqimu alwazna bilqisti wala tukhsiru almizan, akakuamrisheni na nyinyi katika kazi zenu za ufundi muwe mnazingatia vipimo kwa uadilifu, msififilishe vipimo. Sayansi haikubali kughushiwa, ni mahesabu matupu. 2 na 2 ni 4. Akitokea mtu akasema inakuwa 6, muongo. 2 na 2 zinabaki kuwa ni 4. Kwa hiyo mahesabu matupu kaumba Allah, kwa sababu kafanya kazi zake kitaalamu kwa mahesabu, kwa ufundi, amekuamrisheni na nyinyi muige. Mkifanya kazi zenu za kiufundi mutumie vizuri mahesabu ya vipimo, wala tukhsiru almizan, msiharibu kwenye upimaji, kazi zenu ziwe nzuri.